Kwanza niseme kwamba timu ya watumishi sio kwamba labda ndo leo inaanzishwa, hapana. Sema leo ni uchaguzi wachezaji ambao watachaguliwa, kwa sababu timu ya watumishi na wachezaji zaidi ya 40, zaidi ya 60. Kwa hiyo leo tupo hapa kuunganisha wachezaji wa wilaya nzima. Kwa hiyo hatuwezi kwenda wilaya nzima ingawa wote ni wachezaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuchagua watakaoenda kuwakilisha. Kwa hiyo timu kama timu ipo. Kwanza nishukuru kwamba mwaka jana ni mmoja kati ya waliofanikiwa kwenda kuwakilisha wilaya kwenye mashindano ya Shimisemita, lakini kwa mwaka jana tulikutana na changamoto nyingi. Kwanza hatukuwa na maandalizi ya mapema kama mwaka huu, ambayo mwaka huu unaona kwamba hali imeamka, wilaya imeweza kutambua umuhimu wa michezo kwa watumishi, ndio maana wameweka hadi siku maalum kwa ajili ya kuchagua wachezaji ambao wako vizuri zaidi. Kuna imani kwa mwaka huu hatuendi tena kushiriki. Kwa mwaka huu tunaenda kushindana na naamini kwa kikosi hiki tunaenda kufanya makubwa na mwisho wa siku tutakuja kuleta ubingwa. Kwanza ni watoe hofu wananchi wa Malinyi kwa maana kwamba timu yao ya watumishi mwaka huu iko vizuri na kama wanavyoiona saizi wako mazoezini, na vile vile natoa wito kwa wachezaji wenzangu kwamba kutokana na wingi wa wachezaji na ubora uliopo kwa wachezaji watakaochaguliwa kwenda kutuwakilisha, basi tuwaunge mkono, tuwe nao pamoja kwa nyakati zote za mashindano, kwa sababu miaka bado ipo na timu bado ipo, basi wengine wanaweza wakapata fursa nyakati zingine.